Ndugu wa Kenya na Wanakajiado, asubuhi ya leo nimepokea taarifa ya matayarisho kulingana na jambo iliyompata mtoto wetu Jonathan Teikan, ambayo kati ya mzozo yake na State House Comptroller Katoo Ole Metito. Katoo kwa maneno yake alisema aliagiza kotini, aliamuru kotini wampatie huyo mtoto faini ya milioni 16 na akapewa, na ilibidi family waangaike sana mpaka kufikiria kuuza shamba, na ndio familia walikuja kwangu kuomba msaada ya serikali na ya kaunti mzima, hiyo shamba isiuzwe. Na leo nimepokea taarifa ya matayarisho ya hafla hiyo harambee ambayo itafanyika tarehe 29 Ijumaa ijayo, na family wako tayari. Na hapo nyuma yangu mnaona vikosi ya vikundi tofauti, vikundi ya vijana Kajiado County Youth Alliance, kikundi ya sub-counties Kajiado South, Kajiado North, Kajiado Central, Kajiado East, Kajiado West, ambayo wameanza kuchangisha mbuzi, kondoo, pesa kidogo ili kuokoa mtoto huyo. Na niko hapa kutangazia kaunti kwamba hafla hiyo itafanyika Ildamat Stadium, stadium yetu hapa Kajiado County, hapa Kajiado Town, na matayarisho yamekamilika kupokea hiyo support hiyo siku ya Ijumaa ijayo. Na pia nawashukuru sana kwa sababu wameonyesha kujitoa kwa nguvu sana kuokoa mtoto huyo. Na pia sisi kama serikali ya kaunti tulisema tutasimama na hiyo familia na huyo kijana kuonyesha kwamba njia Katoo Ole Metito amechukua sio njia ya mila yetu ya jamii, kwa sababu mila yetu ya jamii, mila yetu ya Kimaasai, kama mnajua sisi Wamaasai ndio tumeweka mila kwa niaba ya Wakenya wote, iko na njia ya kutatua mzozo kati ya mtoto na mzazi. Kwa mila yetu, Katoo ni baba ya huyo mtoto, kwa sababu rika ya Katoo ndio wamewatawaza rika ya hawa Nyangulo kuwa warani,